Tumsifu Yesu Kristo. Nawapa amri mpya, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, safari yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kiroho ni kufanana na Kristo. Kufanana na Kristo ambaye ndiye wokovu wetu. Kufanana na Kristo ambaye anatuonesha njia ya kupita ili tustahili kuitwa wana wa Mungu. Leo hii tunapewa fundisho ambalo kwa sehemu kubwa huwa tunaliona ni gumu, na mara nyingi wanadamu hatutekelezi kikamilifu tukio au amri au agizo hili tunalopewa leo hii: kumpenda adui, kumwombea anayekuudhi. Si tunasema adui muombee nini? Si ndio? Sasa leo tunaambiwa tumpende adui. Si tunasema dawa ya moto ni nini? Si ndio? Lakini leo tunaambiwa dawa ya moto ni kufanyaje? Kuuzima. Turudi nyuma tutafakari lile ambalo aliambiwa Petro kwa kukemewa na Kristo Dominika iliyopita. Baada ya Kristo kutambulika kwamba yeye ni Kristo na kueleza hiyo njia atakayopitia, tulisikia Petro alimgombeza kidogo Kristo, si ndio? Lakini nini ambacho Kristo alimwambia? Unawaza nini? Unawaza nani? Ya kibinadamu. Unawaza ya kinini? Ya kibinadamu. Mwendo ambao hautuweki salama, mwendo ambao hautufanyi tuweze kuwa wa Kristo. Tusipofikia kipimo hiko cha upendo wa Kristo anaotuambia katika somo, katika wimbo wa shangilio ambao tumeimbiwa vizuri na kwaya yetu leo hii, kwamba tupendane kama yeye alivyotupenda, hatuwezi tukafika au tukatekeleza vizuri agizo hili la kuwapenda maadui zetu, kuwaombea wanaotuudhi. Lengo la upendo huu wa Kikristo, ndugu zangu, ni kututengeneza tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja, tufanane na Kristo, tuwe na sisi wana wa Mungu kupitia huo ufananisho wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, tunapaswa kutambua kwamba katika fumbo la umwilisho, Bwana wetu Yesu Kristo alipoutoa ubinadamu wetu, alikuja kutufundisha na kutuonesha kwamba tunaweza kufanya hivyo, yaani kuwapenda maadui zetu na kuwaombea wanaotuudhi, yeye akiwa kielelezo. Na hivyo bado inabaki hilo hilo nililosema tangu mwanzoni, wajibu wetu katika Ukristo ni kujitahidi kujifananisha na huyu Kristo, kuweza kuelewa urefu na upana wa upendo wake, ili kwamba tuweze kupendana bila kujali makando kando yetu. Kigezo cha kumpenda mwenzako, aidhuru amekufanyia nini, ni kwa sababu ya hadhi yake, ni kwa sababu ya nafasi yake, ni kwa sababu naye amefanyika kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo hata ukimwona amekosea, Tambua kwamba hilo kosa, huo uovu haufanyi ile asili yake. Unapomwona mwenzako amefanya dhambi fulani, kwako wewe kama Mkristo usimtambue au kumtambulisha kwa dhambi ile, bali umuone kama Mkristo mwenzako, kama binadamu mwenzako ambaye anapaswa kuwa kama wewe ulivyo. Ndivyo Kristo anavyosema katika Injili, jinsi ambavyo unapenda wengine wakufanyie na wewe uwafanyie hivyo hivyo. Jinsi ambavyo unawapenda wengine waonekane mbele yako na wewe uonekane hivyo hivyo. Ndiyo njia ambayo itakusaidia kuweza kutekeleza wajibu huu. Wajibu wetu unapotupeleka kufananisha na Kristo, maana yake unataka tufanane au tujilinganishe au tuwe sawasawa na Mungu wetu, na hivyo kuweza kujawa na ule moyo wa huruma, moyo wa upendo kama alivyo Mungu mwenyewe. Ndio maana Kristo anasema, iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ndugu zangu, tutafakari uhalisia na mwendo wa jamii ya wanadamu leo hii, tunaona bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Pengine tunaona yako mashitaka yanayokuja juu yetu sisi wa Kristo, sisi ambao tunahangaika, tunajibidisha kujifananisha na Kristo, kwamba imani yetu pengine bado haijawa sawasawa, bado haijamithilika kama Kristo alivyopaswa, alivyokuwa, au sisi tunavyopaswa kumfuata huyu Kristo. Upendo huu wa Kristo anaotuambia tujifananishe naye ni upendo ambao majawabu yake au matunda yake ni kutufanya tuweze kuwa wamoja, tuweze kuwa watu tunaojaliana, tuweze kuwa watu ambao daima tunatakiana mambo yaliyo mema, na sio ule ambao utegemee wewe uwe mwema kwa sababu wewe mwenzako kwanza naye aonekane kuwa mwema. Wewe kuwa mwema na msaidie yeye aweze kuwa mwema, ili kwa pamoja muweze kushiriki hiyo hali ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini je, tunaliona hili leo hii? Lakini leo hii tunalia, tunaona jamii yetu imefika sehemu imepoteza upendo kabisa. Tumeshaanza hata kuzoea kwa namna fulani kuanza kuona matukio hata ya uuaji, baba anamuua mama, mama anamuua baba, familia nzima inateketezwa, mtoto anammaliza mama yake, anaona kwamba azeeki, kwani azeeki, afya haraka haraka, basi tuchukue hizi mali. Na mbaya zaidi siku hizi sio watoto wa kiume tu, baki tulikuwa tunaonaga watoto wa kiume tu, hata wa kike nao wamo humu ndani nao. Kwa hiyo siku hizi hakuna ambaye mwenye afadhali, sababu kila mmoja anajifikiria yeye mwenyewe, kila mmoja anajijali yeye mwenyewe, kila mmoja anatafuta kujimwambafai. Na nitalisema tena neno hili, najua linaweza likawa baya, lakini nafikiri wakati mwingine kuna maneno mengine ambayo yanasemwa na watu wakubwa yanachochea vitu hivi viendelee kuwepo. Kusema kwamba kila mmoja ale kadiri ya urefu wa kamba yake, maana yake kwamba usijali hata kama mwenzako unamkanyaga, mradi tu kamba yako irefuke, si ndio? Tunaendelea kujenga kizazi, kujenga jamii ambayo inagawanyika, kila mmoja anajijali yeye mwenyewe. Na haya mambo haya yanaanzia ndani ya familia zetu, kwenye malezi ya familia zetu, namna ambavyo tunawaandaa watoto wetu.
Pengine kuwapendelea hawa wengine, tunawabagua. Kuna wengine tunakaa na watoto ndugu zetu, labda mtoto wa dada, mtoto wa kaka, umeamua kukaa naye, muonyeshe upendo ule ule kama unaoonyesha mtoto wako. Unapoanza kubagua, unaweza kutengeneza tayari picha ndani mwake kwamba kumbe binadamu ukipata kamba yako ikiwa ndefu basi utakula kadiri ya urefu huo, si ndio? Kwa maneno mengine, nikiwa mkubwa tapambana na mimi nirefushe kamba yangu ili niweze kula kadiri ya urefu wa hiyo kamba. Tunazidi kujenga jamii inayogawanyika. Ndio maana kutakuwa na watu wanaotendeana haki, kutakuwa na watu ambao wanakandamizana, na tukifikiri kwamba kila mmoja anafanya sawa sawa tu, mwishoni ndio tunaona haya, naona afadhali nimmalize kwa sababu nikauzibe kwangu. Ni mtu ambaye anitendei mema, ananizuia mimi nisiweze kufika katika lile ambalo nalifikiria. Mwendo huu si mwema, mwendo huu si baraka kwa jamii yetu. Ndugu zangu, jamii yetu leo hii bila kujitambua inaegemea sana katika mafanikio na ufanisi wa kijamii, ufanisi wa kiuchumi, ufanisi wa kisiasa. Hivi tunavyoangalia zaidi, lakini tunaondoa lile ambalo linapaswa kuwa ndio mwongozo wa haya yote. Tunaondoa lile ambalo litakuelekeza wewe uweze kufikiri kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Tuangalie namna ambavyo tunachochea na kutafuta ufanisi wa kiimani kuanzia katika familia zetu. Tuangalie juhudi ambazo tunazifanya. Watoto wetu tunaona wafaulu zaidi katika kitu gani? Kumjua Mungu, kumpenda jirani, kumjali mwenzake, au kufaulu zaidi na kuwa zaidi juu ya mwingine? Yanachochea mambo hayo, visasi, wasama, hasira. Kwa vingine vinavyokuja kutokea hivi ni matokeo ya yale ambayo tumeanza kuyapandikiza na kuyastawisha tangu mwanzoni, tangu chini. Tunahitaji kubadilika. Tunapoomba leo hii kuweza kuwapenda adui zetu, kuweza kuwaombea, lazima tuangalie vile na mazingira ambayo tunayaweka ya kutengeneza huo uadui, kutengeneza hiyo hali ya watu ambao wanakuwa katika hali ya uhasama, na namna gani tunaweka mahusiano yetu yaweze kuwa sawa sawa katikati yetu sisi. Tunahitaji mabadiliko ya kweli. Kigezo ni hiki ambacho tumekiimba katika wimbo wa Shangilio: upendo kama alivyopenda Kristo. Upendo ule wa agape, upendo ule ambao tayari kutenda bila kutegemea kulipwa. Upendo ule ambao malipo yake kama Injili ilivyosema leo hii ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Tuiombee jamii yetu, tujiombee sisi wenyewe tuweze kukua katika upendo huo. Tujiombee sisi wenyewe tuweze kukua katika kuwa na hali ile ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Daudi katika somo la kwanza amekuwa kielelezo chetu kizuri sana na mfano mzuri. Sauli anapomtafuta kumuua, maanake ni adui yake, anataka kutoa uhai wake. Anapopata fursa na kuhimizwa, nenda kammalize, anajibu nini? Yeye hamuoni adui, hamuoni anataka kumuua, anamuona Masihi wa Bwana. Tuombe Mwenyezi Mungu atufungue macho yetu tuweze kuona Masihi wa Bwana katika kila mtu tunayekutana naye, kwamba Mungu amempaka mafuta huyu mtu kwa ajili ya jambo hili jema, hivyo nimuombee, nimsaidie, ili wema wake uweze kuonekana, ili wema wake uweze kuwa faida kwa wengine. Tutaokoa kizazi chetu. Tuombe tuepuke ili hali ya kuwa na visasi, hali ya kuweka vinyongo, kutunza mambo ndani ya mioyo yetu, si faida kwetu wala kwa wale wengine ambao tunanuia kuweza kuwadhuru. Mwenyezi Mungu atuhurumie pale ambapo tumeshindwa kuonyesha upendo, pale ambapo tumeshindwa kuonyesha huruma, na tujalie baraka zake na tuongoze Tuweze kuwa na upendo mithili ya mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Na sadiki kwa Mungu mmoja,